Sheria inasemaje kuhusu uwezekano wa kuondolewa kwa rais wa jamhuri kabla ya kukamilisha muhula wake? Mswada unaopendekezwa kuwasilishwa bungeni na baadhi ya wabunge ili kuondoa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto kutokana na kesi zinazowakabili mahakamani ICC ndio taarifa inayochambuliwa sasa na mwandishi wetu wa habari Frank Otieno.
Swala la kuondolewa kwa Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto lilizuka kwenye mkutano huko kaunti ya Siaya jana, pale wabunge Nicholas Gumbo wa Rarieda na James Wandayi wa Ugunja, wote wa mrengo wa CORD, waliposema kwamba wanapanga kupeleka mswada bungeni wa kuwaondoa viongozi hao kwa misingi ya mashtaka dhidi yao katika mahakama ya mataifa huko Uholanzi. Sura ya 9 ya katiba ya Kenya imeweka wazi mpangilio na sababu zinazoweza kusababisha kuondolewa kwa rais wa Jamhuri ya Kenya. Kwenye kifungu cha 145 ya katiba, mbunge yeyote anaweza kuleta mswada katika bunge la taifa wa kutaka rais aondolewe, na kwamba katika kiwango hicho mswada huo sharti uungwe mkono na thuluthi moja ya wabunge. Sababu kuu za mswada kama huo ni ikiwa rais amebainika kukiuka sheria na katiba ya nchi au sheria yoyote ile anayopaswa kuzingatia. Pili, ikiwa kunazo sababu za kuamini kwamba rais ametenda uhalifu chini ya sheria ya humu nchini au sheria za mataifa. Na tatu, ikiwa rais ameonyesha utovu wa nidhamu. Mswada huo ikiwa utaungwa mkono na thuluthi mbili ya idadi ya wabunge katika bunge la taifa, spika wa bunge la taifa atamfahamisha spika wa bunge la Senate kwa njia ya maandishi ndani ya siku 2. Wakati huo rais ataendelea na majukumu yake kama rais akisubiri matokeo ya mchakato huo. Ndani ya siku 7 baada ya spika wa Senate kupokea arifa hiyo kutoka bunge la taifa, spika wa Senate sasa ataitisha kikao cha maseneta kujadili tuhuma zilizowasilishwa dhidi ya rais. Wakati wa vikao vya Senate, rais atapewa fursa ya kufika mbele ya kamati maalum ya Senate na kuwakilishwa vilivyo kwa mujibu wa sheria. Ikiwa ripoti ya kamati hiyo itapata dosari kwenye tuhuma hizo dhidi ya rais, basi mambo yanaishia hapo na mswada wa kuondolewa kwa rais kukomea hapo. Lakini endapo ripoti itadhihirisha kwamba tuhuma hizo dhidi ya rais zina msingi na kunazo sababu za rais kuondolewa ofisini baada ya kumpa fursa kujieleza, maseneta watapiga kura kuamua hatma ya rais. Ikiwa thuluthi tatu ya maseneta watapiga kura kuunga mkono kwamba rais aondolewe, rais atavuliwa madaraka kuanzia dakika hiyo kura imepigwa. Lakini kwa sasa mrengo wa Jubilee uko na idadi kubwa kuliko wana CORD ambao huenda wakashindwa kutimiza azma hiyo, ikizingatiwa kwamba bungeni Jubilee inajivunia wabunge 216 huku CORD ikiwa na 133 pekee. Kesi za jinai zinazowakabili rais na naibu wake kule Uholanzi ndizo kichocheo kikuu kinachowasukuma wabunge hao kutaka kuwasilisha mswada huo kwa kile wanachokitaja kuwa ni shughuli ya kuitakasa jina la Kenya katika ramani ya mataifa. Hata hivyo, shughuli hiyo itategemea pakubwa sana idadi ya wabunge katika bunge la taifa na bunge la Senate. Jina langu ni Frank Otieno, KTN Leo, Nairobi.